Rais Boni Mato kutoka Tarime, ningetamani kufahamu katika kongamano hili hapa la uzinduaji mwaka 2025 umekuwa ni mtoa mada lakini pia ni mchangiaji na umeibua mada mbalimbali kutokana na swala zima la mazingira. Sasa mimi natamani kufahamu, je, mgodi wa North Mara Barrick unachafua mazingira kwa kiasi gani kutokana na maji machafu ya sumu yanayotokana na mgodi wa North Mara?
Na asante sana mtangazaji. Napenda nilizungumze hili. Kwa kweli mgodi wa North Mara Barrick unafanya kazi ya uchimbaji katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara na unazungukwa na vijiji 11. Lakini nikiri kabisa kwa sasa hivi mgodi wa Barrick hauchafui mazingira kutokana na maji machafu, kwa sababu mitambo walioiweka ni mizuri zaidi kiasi kwamba maji machafu hayatiririki kutoka kwenye mahali wanapotunzia maji yale kwenda wapi? Kwenda kwa wananchi. Na pia yale maji yanayotoka mgodini mara nyingi wanayasafisha, yanarudi tena na yanatumika kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo ni watu ambao wametengeneza vifaa vyao vizuri zaidi. Lakini labda niende tu, kwa mara nyingi maji wanasema kuna machafu, maji mazingira yameharibika. Inafikiri serikali haijaliona hii vizuri. Wanaoharibu mazingira sasa hivi kutokana na maji, kutokana na uchimbaji ni hao wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo wanatumia zebaki, mmezoea kuita mercury, na wanaosha, wanakamatia mercury. Maji yale na wanamwaga wapi? Je, wana madampo makubwa ya kutunza yale maji? Hapana. Kwa hiyo maji yale ndiyo yanatiririka. Yakishatiririka ndio yanaenda labda mto Tigiti, yanaharibu nini? Yanaharibu mazingira, samaki wanafanya nini? Wanakufa, lakini chochote kile. Lakini nataka nisikiri kabisa kutoka sakafu ya moyo wangu, Barrick wamejipanga kabisa. Hakuna uharibifu wa mazingira kutokana na maji machafu yanayotoka wapi? Mgodini. So far Barrick pia umeweka, kulikuwa na vumbi sana, vumbi, lakini wamefunga mitambo ya kupima nini? Ya kuangalia vumbi. Kuma ili vumbi ni kiasi gani, wameweka huo mtambo. Kwa hiyo tu mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa ile migodi ya zamani, mawazo ya zamani ile ya North Mara, ile ya zamani miaka ya nyuma, mgodi Afrika Mashariki waliokuwa wanaharibu maji mwaka 2003, hiyo sasa hivi haipo. Kwa hiyo mambo yote sasa hivi ni mazuri zaidi, ila serikali ijikite kwa wachimbaji wadogo ambao ndio waharibifu wakubwa wa mazingira. Na mkoa wa Mara una wachimbaji wadogo wengi kabisa, lakini maji yao yanaenda wapi? Ndio swali la kujiuliza.
Okay. Sawa, lakini pia ningetamani kufahamu kitu kimoja. Taasisi zinazohusika na upimaji wa maji wanatoa taarifa sahihi au matokeo sahihi ya upimaji wa maji yale ambayo yanatoka migodini hususan North Mara?
Ya, na nadhani taasisi zipo za upimaji wa maji na ni taasisi za serikali, sio za mtu binafsi. Nadhani kosa kubwa ambalo tunalikosa ni utawala bora. Utawala bora una vitu kama vitano. Utawala bora. Utawala bora, kuna kitu cha kwanza ni utawala wa sheria. Ukisha kuna ushiriki, kuna ushirikishwaji, uwazi na uwajibikaji. Sasa kama taarifa hazitolewi, taasisi za serikali zinapopiga kupima maji, zinawajibika kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa wananchi, washirikishwe. Tukishashirikisha wananchi hawatakuwa na mashaka, lakini unaposhindwa kuwashirikisha ndio wanakuwa na mashaka. Ni taarifa ambazo wanataka ziwe sahihi. Kwa nini nazungumzia usahihi wa taarifa? Ni uwezo kumwambia mtu wa Nyarwana, mtu wa Nyamongo kwa ujumla, au mtu wa Wegita kuwa maji kinyesi cha ng'ombe ndicho kimepelekea nini samaki kufa. Mwananchi hakuelewi, kwa sababu kipindi hiki kwanza ng'ombe wamepungua. Zamani walikuwa na ng'ombe wengi, lakini ng'ombe walikuwa wafi. Kwa hiyo ninachoomba hizi taasisi ziwe zifanye kazi kitaalamu. Ninachoomba taasisi, wataalamu wasiingiliwe na wanasiasa. Wanasiasa utawakoti leo, kesho wanafanya nini? Wanabadilika. Nafikiri ulifuria yule mtu aliyetoa taarifa jana, ilivyo mmoja alivyozungumza kuwa watu wanasaini bila kusoma.
Nilipombana yule mtu akasema kumbe mnatuingiza hasara, mnasaini bila kusoma mikataba. Ndio akasema umenikoti vibaya, na kile watu wakacheka. Kwa hiyo nataka nikwambie watoe taarifa sahihi na kwa wakati ambazo wataalamu wanapozizungumza wanasiasa wasiingilie na kupotosha wananchi. Wananchi wana uelewa mkubwa. Kwa hiyo ninaomba tu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ishirikishe wananchi. Utawala bora wa ushiriki na ushirikishwaji hakutakuwa na matatizo yote. Lakini tukiendelea kuficha taarifa, tunapika taarifa, jambo halitakuwa wazi zaidi. Wananchi wa Nyamongo ni waelewa kabisa, nataka nikwambie, wanashirikiana saizi na mgodi vizuri kabisa. Kwa hiyo wapewe taarifa kamili na kwa wakati, mambo yote yanaenda. Tunachotaka ni haki itendeke kwa kila nani, kwa kila mtu. Na wananchi waheshimu mgodi, mgodi waheshimu nini wananchi. Kuna nini na vyombo, taasisi hizo ziheshimu nini? Ziheshimu wananchi. Kwa nini taasisi hizi zipo kwa ajili ya watu. Bila watu taasisi hizi hazipo. Kwa hiyo wanapofanya kazi zao waangalie kutoa taarifa sahihi na ushirikishwaji mzuri. Hilo ndilo ombi langu.
Sawa, kongamano linaisha siku ya leo. Ni nini maoni yako kwa washiriki lakini na watoa mada na wale ambao pia wamekuwa ni waalikwa katika kongamano hili?
Ndio. Nataka niseme tu kongamano hili, jukwaa hili lilikuwa ni zuri mno, tofauti na jukwaa la mwaka jana. Hili jukwaa ni zuri zuri sana. Kulikuwa na mada nyingi nzuri na serikali walikuwa wanatuma watu wao. Kwa mfano tulikuwa na mtu kutoka ofisi ya makamu wa rais, tulikuwa na mtu kutoka idara ya maji, tulikuwa na watu kutoka madini. Kuna changamoto ambayo ilitokea ambayo kuna mada moja nzuri ilikosa watu wa serikali. Kwa hiyo ninachoomba haki rasilimali wanapokuwa wamewapa watu mwaliko, serikali siogope.
Niko Sabasaba hapa, njoo hapa MCN. MCN.
Pale hatukosani, pale hatugombani, pale ni kukosoana kwa hoja ili tuijenge Tanzania yetu. Kwa hiyo mtu anatoa mawazo, serikali hapa imeteleza, inarekebisha, wananchi hapa wameteleza au mashirika yameteleza. Kwa hiyo haki rasilimali inafanya hii kazi kwa niaba ya wananchi na serikali kwa ujumla. Serikali inalinda wananchi, haki rasilimali inalinda. Kwa hiyo hatuwezi kugombana kwa sababu tunajenga nyumba hii, nyumba moja ambayo ni maendeleo ya Tanzania.
Ni nini maoni yako kwa haki rasilimali katika kongamano litakalofuata au litakalokuja 2026? Waongeze nini? Wapunguze nini?
Aha, mimi ninadhani haki rasilimali waangalie sana kwenye grassroots. Ndio wakubwa wakuu kutoka maofisini waje serikalini, lakini matatizo yako kwa wananchi. Nataka nikwambie matatizo yako kwa wananchi. Wananchi wakizungumza wao. Unaona leo nimezungumza, wananchi watu kutoka sehemu mbalimbali wamekubali kuwa mzee huyu anachokiongea ni sahihi, kwa sababu nimevaa wananchi. Nimeingia mle, sikuingia kama Tuwakomboe Paralegal Organization. Nimeingia kama mwananchi. Nikazungumzia, nikavaa viatu vya mwananchi jinsi anavyopata adha. Unaona bwana. Kwa hiyo ni lazima akina rasilimali waangalie wanapofanya hizo majukwaa ya uzinduaji, waende kwenye sehemu wanazofanya nini, wanazochimba wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wakubwa sasa hivi huwezi kuzungumzia Barrick. Barrick sasa hizi ni wasafi, wanafanya kazi zao vizuri.